Kampuni ya King Media ndio inatuletea sinema yetu safi ambayo tumepata bahati ya kuitazama hii leo, ikiwa inashirikiana kampuni bora kabisa ya Gold Mamba Pictures. Kwa mara nyingine tena hii leo wanatuletea kazi hatari. Starling wa sinema yetu anaitwa Bavo Jonathan Joans, yule yule wa kwenye Ulingo wa Moto, amerudi tena leo kwa mara nyingine. Yumo vile vile na Anton Mahona kama Mkongo, naye pia tumerudi naye tena baada ya kumwona kwenye Ulingo wa Moto, Almasi ya Mauti. Wengine walikuwemo ni Mtairan, tulimwona pia kwenye Ulingo wa Moto. Yumo vile vile na Geoffrey Frank Ranjiti. Au na wengine kibao ndio walikuwemo katika sinema safi ambayo leo tumepata bahati ya kuitazama. Christopher Mzirai ndo ameandika hadithi ya sinema yetu. Christopher Mzirai ndo ameandika script. Kuna miili ya watu inaonekana katika maeneo haya. Dragon Boys na Adam Kafuku ndio wamepiga picha. Mmoja kati ya wapiga picha wazuri kabisa Adam Kafuku, na mkubali mno. Kazi ya kukagua sinema hii imekaguliwa na Jonathan Jones, yani Bavo, na Adam Kafuku. Kwa pamoja wameshirikiana kutukagulia sinema hii. Christopher Mzirai ndo ametutafutia maeneo ya kushuti sinema yetu. Bumi Mwakapara yeye ndo amehusika na masuala yote ya makeup. Imeandaliwa na Felician Corner. Christopher Mzirai ndo mwongozaji wa sinema yetu safi ambayo tumepata bahati ya kuitazama leo. Wamepata kuona mwili mwingine. Sijui kwa nini miili hii imetupwa hapa. Na hawa watu waliotupwa ni akina nani? King Media ndo waandaaji watendaji. Sinema safi ambayo tumepata bahati ya kuitazama leo inaitwa Agent Bavo. Bavo ni wakala, anafanya kazi kutoka kwenye kitengo maalum ambacho kiko serikalini. Vitengo hivi vinakuwa na askari ambao wanatumwa kazi mbalimbali
Nchi mnatakiwa muhame, na kwa yoyote
katika sehemu husika. Leo kulikuwa na tangazo.
anatakiwa ahame kwa haraka. Atakayekiuka kauli hii kwa amri ya serikali atabomolewa kwa nguvu na atahamishwa kwa nguvu. Hii ni amri ya serikali kulingana na matukio yanayotokea. Kwa hiyo, kwa yoyote mwananchi atakayekiuka kauli hii atahamishwa kwa nguvu na atabomolewa kwa nguvu. Hii ni habari ambayo inatakiwa iwafikie kwenu wananchi. Taarifa hii ni muhimu sana. Matukio mengi ya hatari yanatokea, watu wanakufa kwa maji kila siku.
Mali zimeteketea nyingi. Kwa hiyo serikali kama serikali inawapendeni nyie, ndio maana imeamua kuwahamisha mabondeni, kuwatafutia
Sema hata China watu wanaishi katika maji.
Kutokana na nini juzi na jana watu wako mabondeni, kwa nini mkuhamisha kipindi chote hicho?
Na kusema hata China watu wanaishi kwenye maji. Subiri
Meli.
Kumbuka wengine wamepoteza maisha yao, sawa? Na kuna wengine wameacha wanawake zao, na kuna wengine wameacha kazi zao. Je, hao wote waliopoteza maisha watalipwa vipi?
Sikilizeni niwaambie wananchi, mambo ya kifo hayahusiani na serikali kabisa. Mambo ya kifo ni Mwenyezi Mungu peke yake ndio anahusika, na mambo ya ndoa anahusika vile vile Mwenyezi Mungu. Serikali kama serikali inahusika kwa kunusuru maisha ya wanadamu. Ndio hivyo.
Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zangu, muwe na amani. Hata huko mtakapohamishwa mtakaa kwa amani na upendo, maana hii nchi yetu ni nchi ya
Amri imetoka kutoka serikalini, watu ambao wanaishi mabondeni inabidi waame, kuna hatari mno.
Matatu kuhusu ya juu ya mimi kupata madaraka ya urais. Nafikiri mengi yatatoka kwenu ili tuweze kupigania kupata mimi madaraka ya urais.
Sawa sawa mheshimiwa, tuko pamoja.
Cheers.
Kwa wanasiasa kuna faida yake mambo kama yale. Ikoje faida?
Moja ya ndoto zangu wakati nikiwa bado kijana mdogo ilikuwa ni kukamata uongozi wa ngazi za juu wa serikali katika nchi hii. Nikipata ushirikiano kutoka mimi nitapita hapa.
Sawa sawa.
Na moja ya mambo ambayo tutayapa kipaumbele ni eneo la ardhi ambalo alizungumza pale mama, kwa sababu tutatengeneza mikakati ya kuwagombanisha raia na serikali yao kuhusu ardhi, alafu na sisi tutapata ardhi kwa ajili ya kuja kutengeneza uchumi. Tukishakamata ardhi, ina maana tutakuwa tumeshakamata uchumi. Kwa hiyo tutakuwa tuko katika eneo zuri kabisa.
Nadhani huo utakuwa mwanzo mzuri, hasa ukizingatia ni miongoni mwa yale malengo 10 tuliokuwa tumejiwekea. Nadhani tukianzia hapo itatuweka vizuri zaidi. Na tena tusisahau kuhusu yule kijana yule mwandishi wa habari. Wakati huo atatufaa sana. Yaani tunamhitaji sana sasa hivi. Yaani uwepo wake ni muhimu sana kwetu. Mheshimiwa, nadhani una mawasiliano naye, ni vizuri ukafanya naye mawasiliano ili tuweze kwenda naye pamoja katika mkakati huu. Atatufaa sana. Twende naye tu, anatufaa.
Hapo mheshimiwa, yani aondoe mashaka kabisa.
Nadhani wengi wetu tutakuwa tumetazama taarifa ya habari. Yaani serikali imetokea kujipoteza.
Wamejipoteza kivipi?
Yaani hata hatuhitaji kutumia akili nyingi sana ili kuweza kukamilisha mikakati yetu. Hii operation ya bomoa bomoa, unajua tunaweza tukatumia akili fulani hivi. Serikali ina lengo zuri tu kwa ajili ya kuhamisha raia wake kule mabondeni. Tutumie mwanya huo ili kuweza kuwavuruga raia. Sisi lengo letu likiwa hili, bwana huyu lazima aingie Ikulu. Serikali iliyopo tuiondoe madarakani.
Sawa sawa. Ila kuitoa serikali iliyoko madarakani si kazi ndogo, jambo kubwa sana. Ila mheshimiwa, na kuahidi tutakuwa nawe bega kwa bega mwanzo mwisho, kwa hali na mali mpaka utakaa mheshimiwa. Hapo umepata mheshimiwa, yani hakuna wasiwasi, bega kwa bega na wewe mheshimiwa.
Safi sana. Nikiingia madarakani, wewe waziri mkuu.
Wakati serikali inapanga mikakati ya kuwahamisha wananchi wake mabondeni ili kuwatoa kwenye hatari, wanasiasa wamepatia faida katika hilo. Wanajaribu sasa kutaka kuwa namna yote ile kuwagombanisha na serikali. Hiyo ndio akili ya wanasiasa siku zote. Kwa hivyo ilibidi wamtafute mwandishi mmoja hatari sana wa habari ambaye amebobea katika masuala haya hapa, ndio atayemtumia kuona kama anaweza kuhakikisha anaibomoa serikali, anawagombanisha na raia wake kwa kuandika habari ambazo zitaharibu taswira nzima iliyokuwepo katika macho ya watu kuhusu serikali yao.
Nataka kazi yangu pamoja na wanasiasa wenzangu ambao tumejadiliana kwa pamoja, tunataka uichafue serikali, kwa sababu serikali tumepata taarifa kwamba serikali inataka kuwavunjia watu pale mabondeni. Kwa sasa sisi tunataka kutumia nafasi ile tuweze kuichafua ile serikali kwamba inawahamisha watu kwa kutumia nguvu badala ya kutumia miundombinu ambayo ya kuwaweka watu vizuri. Kwa hiyo tunataka uandike taarifa za kuichafua serikali. Kwa hiyo ni kazi ambayo mimi nakupa uifanye hiyo kazi.
Mheshimiwa, mimi nawe tumefanya kazi nyingi sana, lakini kwa hili mimi sihusiki tena. Mimi nafikiri serikali ina nia nzuri na wananchi wake, kwa sababu mabondeni kila siku wananchi wanakufa na mvua zinavyonyesha mafuriko yanatokea, wananchi wanakufa. Sidhani kama ni vizuri kwamba serikali waache wananchi wake wateketee. Sasa mimi nafikiri ina nia njema kabisa kwa wananchi wake kuwatoa mabondeni na kuweza kuweka sehemu nyingine. Mimi nafikiri itakuwa ina njia mbadala imewatafutia maeneo ya kwenda kuishi, si kwamba imewahamisha tu bila sababu zote za msingi. Serikali sio jinga kiasi hicho. Lakini kwa hili mimi mheshimiwa hapa
Nachotaka kuichafua serikali. Bwana mdogo, kama huwezi kufanya kazi niambie.
Sijui unanielewa nani bwana mdogo Roja. Wewe una siri zetu nyingi. Kwa hiyo usipofanya hili unaniwekea wakati mgumu. Nakupa oda, tekeleza hili.
Kwa kweli mimi siko tayari, tafuta mtu mwingine mheshimiwa. Samahani sana.
Roja.
Roja amesimamia katika taaluma yake.
Roja.
Amefanya nao kazi kwa muda mrefu sana, lakini katika hili hapana. Anaona haiwezekani kwa sababu serikali iko sahihi kabisa, inataka kuwasaidia wananchi wake kuwatoa mabondeni kwa lengo zuri tu. Wao wanataka waichafue serikali. Kwa vipi? Taaluma ya habari hapo imesimamiwa. Roja amekataa kabisa kushirikiana naye bwana mkubwa, hasa katika hili baya, maana anahisi hata yeye mwisho wa siku ataonekana alikuwa anawaunga mkono watu wabaya. Roja yuko hapa na anaendelea shughuli zake, moja kati ya waandishi wa habari wazuri mno, na amefanya kazi kwa muda mrefu sana bwana mkubwa, lakini leo ameona hapana. Mwisho wa siku unaiweka pembeni taaluma yako na au unaiuza hii taaluma, sio kitu kizuri. Wakati anaendelea na majukumu yake, ile kazi ameikataa kabisa. Kwa nini uwagombanishe wananchi na serikali yao kwa vitu ambavyo unaona kabisa hivi hivi viko sawa? Tukiacha kule, tunakuja upande wa pili, watu na mahaba yao. So wakati uko hapa anaangalia, walihisi kama kuna mtu anaelea kwenye maji, na sio kwa kuogelea kawaida, maana kuna kuogelea halafu kuna kuelea. Sasa shangaa, ngoja kweli, angalia kwa namna gani wanaweza kwenda ili kutambua kama mtu anaogelea au amekwama au anaelea. Maana sio kawaida. Kuna sehemu watu wanaogelea, lakini hapa sio sehemu ya kuogelea. Waliona haendi, asogei, yani yuko pale pale. Bidada ilibidi apige kelele. Bahati nzuri kulikuwa na watu maeneo ya karibu. Kaambia angalieni, kuna mtu anaelea pale. Haraka haraka ikabidi waje. Maskini kumbe ni Roja, yule mwandishi wa habari ambaye amekataa kufanya kazi na bwana mkubwa. Ameuawa tayari. La. Hao ndio wanasiasa, ukikataa kufanya nao kazi basi hiki ndio ambacho unastahili kupata. Kwa wao maandishi mabovu ndio kitu ambacho wao wanapenda. Yaani siku zote wewe uandike kitu kibaya tu kwa ajili ya serikali, ndio kitu wao ambacho wanapenda muda wote. Ukikataa kufanya kazi yao, hiki ambacho kimetokea kwa Roja ndicho ambacho unastahili kupata. Wanamfahamu maskini. Nyumbani kwa mama kuna ugeni leo.
Karibu.
Asante.
Habari za nyumbani?
Asalamu, habari za
Salama.
sasa hizi?
Salama. Karibu keti.
Asante. Umepata taarifa za msiba wa rafiki yetu Roja?
Nimepata taarifa katika mitandao ya kijamii na vile vile nimetoka kuangalia taarifa habari muda si mrefu. Nasikitika sana, sijui ni nani alifanya kitendo kama hicho, kijana wa watu maskini. Kijana alikuwa mstaarabu, mtaratibu, ana roho nzuri, ana heshima, lakini ndio yaliyomtokea. Roho inaniuma sana.
Mimi sijaja kuhusu hilo. Mimi nimekuja na masuala yangu, tunaomba mimi na wewe turudiane.
Unasema?
Lengo langu lilokuja hapa, masuala hayo mimi yananifadhabisha nije hapa nikutaka mimi na wewe kukusii mke wangu urudi tukae pamoja tuendeshe maisha yetu.
Sikiza nikwambie, kama umejia kwa hilo haiwezekani. Ilo usahau kabisa. Sitokaa nirudiane na wewe maisha.
Mke wangu.
Sikiliza nikwambie, kama umejia kwa hilo ndugu yangu, mimi
Mke wangu. Mke wangu, mimi nakuomba turudiane, tukae pamoja, tuweze kuendesha maisha yetu kwa pamoja.
nje
Ni watu ambao walikuwa na mahusiano, mahusiano yao yamevunjika.
mimi maisha.
Wewe sikia sasa.
Nikusikilize kitu gani?
Nikusikilize kitu gani? Umeshazunguka huko kote, umefanya maovu yote, unaletea malazi mimi hapa. Nimekwambia get out. Ala.
Ombi lake limekataliwa. Mama bado anasimamia katika msimamo wake wa kutotaka kurudiana naye tena. Wenyewe ndio wanajua ni kitu gani ambacho kilitokea. Katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Bavo amekuja kumpokea mgeni. Mgeni alikuwa anawasili kwa muda mrefu sana, alikuwa nje kwa masomo, ndio amemaliza, amerudi nyumbani. Na nyumbani leo kulikuwa na surprise kubwa kwa ajili yake. Walikuwa wamemfanyia party ya kumkaribisha nyumbani.
Hey, Diana! It's good to be
Binti anaitwa Adeline Power.
you.
Witness ndio jina ambalo anatumia katika sinema yetu safi ya Agent Bavo.
Where's my mother?
Mom?
Ma!
Muulize mamangu yuko wapi?
Ma!
Ilikuwa furaha sana. Ni muda mrefu hajaonana na binti yake.
You! Be home! Look at me! Oh, I grown up.
Niangalie jinsi nilivyo, ambaye amependeza sana.
Where's my dad?
Baba yuko wapi?
Yupo wapi? Oh, all the crowd are here.
Tumeshafika nyumbani. Usijali.
Okay, tell him to come out.
Sio na wasiwasi, tumeshafika nyumbani. Karibu sana mwanangu.
Okay. Hey, I love you, Mom.
Amemuulizia baba yake.
Oh,
Hajui lolote ambalo linaendelea kati ya baba yake na mama yake.
I feel I'm at home. It's warm out here. Kule ni baridi.
Karibu kwenye joto letu.
Asante mama. Okay.
Jamani,
Oh, wow.
karibuni sana majirani zangu. Nimefurahi sana kwa kuitika wito wangu. Mimi nimeandaa tafrija fupi kwa kumkaribisha binti yangu mpenzi, na
Nyumbani kuna mgeni anawasili bila hata kupewa taarifa.
mnywe, msherehekee, sawa?
Hajaalikwa. Amekuja kibabe. Ni mzee mzima. Mama alisita.
Kwa hiyo nawakaribisha mfurahi, mnywe.
Hey, Daddy! So good to see you, Dad.
Ambaye muda mrefu sana hatujaonana. Nimefurahi kukuona baba.
Oh, Dad, I miss you.
Mwanangu, habari za masomo?
Salama. Okay. Daddy, I can't.
Ambaye njoo tuongee kwanza huko.
Okay.
Njoo, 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 kuja, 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 kuja. Haya, haya, haya. Ikabidi amtoe haraka haraka pale.
Kwenye shughuli ya mwanangu.
Haukuhitajika kabisa uwepo kwenye shughuli.
Sasa ulitegemea mimi ni shughuli ya nani?
Sikiza nikwambie, kama mwanao ungemsubiri aje kule kule nyumbani umfanyie shughuli wewe kule, lakini hapa mimi sikutaki, sikuhitaji. Ulijua hilo.
Sasa ndo unanivuta katika hadhara ile ya watu namna ile.
Nimeamua hivyo. Nimeamua hivyo, sitaki ufike hapa nyumbani kwangu.
Kwanza kuna kitu nimesahau kwako.
Kitu gani?
Au unaona siri zangu zote unazo wewe?
Siri gani?
Nilikuwa nataka ile flash.
Flash. Sikiliza nikwambie. Wewe yote unayoyafanya ulijua kama hutatambulika. Sasa kwa taarifa yako sina flash wala nini, na nataka uondoke hapa nyumbani kwangu, sitaki nikuone.
It's good to be home.
Baba kuna flash anahitaji.
Nice.
Ilibaki hapa nyumbani kwa muda mrefu sana, leo ameikumbuka.
Nadhani yule bodyguard wako anaweza kulinda maisha yako.
Kidogo anasaidia, lakini sana sana anategemea Mwenyezi Mungu. Bana ondoka hapo usimsumbue.
Ameanza kumpa binti mke wake.
Baba yuko wapi? Ameondoka, lakini kesho atarudi.
Oh no. Kila kitu kiko sawa?
Sawa kabisa mwanangu, hamna kitu chochote.
Mama, are you sure?
Sure. Endelea kufurahi na wenzako. Mambo mengine kesho tutaongea, sawa?
Okay.
Haya.
Okay, mom.
Amemweleza hivi, unadhani mlinzi wako Bavo anaweza kukulinda maisha yani milele? Mama anambia anasaidia, lakini Mungu mwenyewe ndio anayemtegemea zaidi. Kwa hiyo ni vitisho ambavyo amempatia mke wake wa zamani. Na kikubwa zaidi, baba anahitaji flash. Kuna flash anaitaka. Ndani ya flash kuna kitu gani? Yeye pamoja na mke wake ndio wanajua. Watu kumechangamka kweli kweli. Imepamba moto. Watu wanapiga mma. Baba yuko kazini. Ana jukumu moja tu la kuhakikisha anamlinda huyu mama.
Nini kinaendelea?
Hakuna kitu chochote kinachoendelea baby.
Mama, nina upeo wa kuelewa kitu ambacho kinaenda ambacho si sahihi.
No, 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 my daughter. Hakuna kitu chochote kibaya kinachoendelea kati yangu mimi na dadi yako. Subiri niende kazini, nikirudi nitakueleza kirefu zaidi. Yes, my daughter.
Mama, nilipofika katika mapokezi yangu, mimi na dadi, wewe na dadi hamkuwa mko okay. Na ikuleta picha nzuri in front of my friends, neighbors.
Oh, sikiliza nikwambie. Subiri niende kazini, nikirudi nitakueleza kirefu zaidi, sawa? Okay.
Okay, mom, but I believe you're a very smart woman.
Okay.
And you teach me how to lead human body language.
Okay.
Good day, mom.
Okay.
Atakaporudi atamwambia kwa kirefu. Binti anamwambia nahitaji unifundishe jinsi ya kuishi. Maana anahisi kuna kitu mama anamficha.
Lakini huku ni kupotezeana muda. Sisi wote ni watu wazima. Tuliamua kuingia kwenye hii deal kwa manufaa yetu binafsi. Lakini hakuna kati yetu ambaye yuko tayari kupoteza muda wake, pesa zake, afu mwisho wa siku aishie jela. Mimi siko tayari kabisa kuacha familia yangu. Umeona? Kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Mr. Marco ni mke wako. Wewe ndo unajua jinsi ya kudili naye. Please bwana, usitupe pressure. Nini kinaendelea?
Nimesema hivi, leo kila kitu ndio namaliza. Calm down. Mimi mke wangu ndio nimjua.
Hii sasa jela hii. Yaani hapa hakuna jingine, ni jela hii Mr. Mark.
Msiwe na wasiwasi. Muda si mrefu akitoka kazini nishatuma vijana. Atauawa leo, nishatuma vijana.
Kwenye kambi ya Mr. Marco tayari kuna taharuki. Kwa sababu ile flash mama anasema ajui wapi iliko. Hajui chochote kinachohusu flash. Wanajua moja kwa moja asili iliyokuwa kwenye flash, mmoja baada ya mwingine, kuanzia Marco pamoja na wapambe wake. Lazima atakwenda jela. Siri tu ikivuja ni ile flash ikifika katika mikono ya sheria. Marco amesema kuna wanaume wa kazi ya matuma leo kwa ajili ya kuhakikisha wanamsambaratisha mke wake na ikiwezekana flash ipatikane. Hiko ndio cha msingi, kwa hiyo anatoa off. Vijana wameandaliwa. Mama akiwa na sekretari wake wanarudi kazini. Vijana waliotumwa ndio hao hapo, wametumwa na Mr. Marco. Lazima flash ipatikane. Yes. Wanakaa kwa taharuki kule kwa ajili ya flash. Wakati flash mtonyewe alikuwa nayo wanamjua. Inawezekana wapi? Binti ameanza kuwa na taharuki, mafaili yenyewe yote akaidondosha, kunaisha kwa barai. Hali imekuwa tete. Mama kadondoka. Maskini wamezungukwa. La. Hii ni hatari.
Tunaomba flash kwa ajili ya ushahidi. Tupatie flash. Tumetumwa flash, tupe flash kwa ajili ya ushahidi.
Huyo nani kaingia? Nani Bavo? Twende. Mzee wa kazi. Mama analindwa na huyu ndio mlinzi wa yule mama. Bavo. Yeye ni wakala ametumwa kuja kufanya kazi ya kumlinda huyu mama. Jukumu lake ni kuhakikisha mama huyu anakuwa salama, yeye pamoja na familia yake.
Moja kati ya waigizaji wazuri kabisa Jonathan Jones.
Ya gari nakuja sasa hivi.
Kiatuka. Alifanya kazi nzuri sana kwenye Ulingo wa Moto. Moja kati ya mashine. Samba alijuta, Samba anamkumbuka. Usisahau pia alifanya kazi mzuri kwenye sinema ya Almasi ya Mauti. Usipime. Huyu ndio Bavo. Anapeperusha bendera ya Tanzania vyema kabisa kwenye masuala ya action. Yuko vyema. Twende. Si mchezo. Alafu leo yuko ndani ya suti Bavo. Hatari. Unapigwa na suti. Ah! Uhakika. Ndio maana nyingandangana baba nikuongeze. Eh? Kampa kama zote hivi. Wapi? Huwezi kunyanyuka. Wapo wengi, wote hawa ni wapambe wa Mr. Mako. Kipigo tu. Kawaambia aliyewatuma kwamba yule mtu anatoka sayari nyingine. Tumepotea njia. Lazima adumishe usalama kwa yule mama. Bado wapo. Ambaye ndio wewe unajifanya unasumbua sumbua vijana wangu, sio? Ha? Hiyo umeniotea, ngoja. Kuna damu kidogo? Ah, kidogo. Kidogo. Wewe unataka kunitoa mimi damu? Ngoja nivue niweke vizuri suti yangu. Amia pinda tume. Bonge la ngwala. Yumo. Ah. Hii ya kushtukizia hii. Ngoja nijipange. Ngoja nijipange, mimi nipo. Na hiyo. Ah. Utokea wapi? Tegua kiuno. Na hiyo umestukizwa. Mbovu. Mama tayari ana wasiwasi juu ya kile ambacho mume wake amemwambia. Anahitaji flash, hamna kitu kingine. Kuna laptop hapa. Unaangalia aweke wapi? Aweke chooni. Ndio ushahidi wenyewe ambao anautaka Mr. Mako. Kaishindilia kule chini kwenye godoro. Shida wao ni flash.
Yani I have a feeling like kuna something is going on na mtu ambaye sifahamu ni mimi tu. Kwa nini msiwe wazi? Nimechoka na hizi siri za humu ndani ya nyumba.
Subiri nikwambie mwanangu. Utaelewa tu. Tatizo ni baba yako. Ndio anasababisha anakuwa na mawazo yote haya. Anajichanganya, achanganyikiwa kwa ajili ya baba yako.
Sasa kwa nini usiongee naye tu?
Nalijua hilo mwanangu. Lakini katika hii dunia mwanangu, usimwamini mtu wa aina yoyote.
Nafikiri na imani mpaka dakika hii ishajutia makosa aliyofanya. Hivyo msamehe mama.
Ndio maana nikakwambia mwanangu, huna chochote unachokijua. Unajua babako ana matatizo makubwa sana. Wewe leo mimi ndio najua. Kipande usichokilalia mwanangu, huwezi kujua kina nini, kunguni zake huwezi kujua. Mimi ndio najua matatizo ya babako.
Naomba kesho nikaongee naye basi.
Usiamini mtu aina yoyote, awe baba yako au hata mimi mama yako. Huu ni usia nakuachia mwanangu.
Baba.
Ndio.
Kwa nini?
Na maana kubwa sana kukwambia hivyo. Nadhani utaifikiria hata baadaye.
Usimwamini mtu aina yoyote, awe baba yako au hata mimi mama yako. Huo ni usia nakupa. Uwe makini nao sana sana tena sana. Sawa?
Sawa mama.
Habarini za saizi?
Sawa.
Nashukuru sana kwa kukubali wito wangu. Japo mmekuja wachache, lakini sio mbaya. Nadhani hamna mtu yote asiyefahamu Roja. Roja ni mfanyakazi mwenzenu. Lakini cha kushangaza, tangu Roja apate umauti, sijaona mtu yote kufuatilia wala kuandika habari zozote kuhusu Roja. Ila ninachokiongea nadhani wote mnakifahamu. Sasa kesho mimi naenda mahakamani. Kwa yoyote aliyehusika na kifo cha Roja ni lazima nimsimamishe mahakamani.
Mama anaongea na waandishi wa habari juu ya dhumuni alilokusudia la kutaka kupeleka kesi mahakamani kuhusu kile ambacho Roja kimemkuta yule mwandishi wa habari. Wanahabari kweli hakuna hata mmoja ambaye amesubutu au kunyanyua kalamu yake kuandika habari zinazotokea kuhusu Roja au kwa namna moja ama nyingine kwamba atasimama mbele ya mahakamani kuhakikisha Roja anapata haki. Mama anajua mengi, ameamua kusimama. Wakati ule kuna mtu ametumwa kwa ajili ya kuhakikisha kazi moja inafanyika ya kumuondoa yule mama duniani.
Na kila aliyehusika na kifo cha mume wangu, mimi nitakuwa shahidi namba moja kusimama mahakamani na kutetea haki ya mume wangu.
Mmoja kati ya wadunguaji wazuri ampewa ile kazi ya kuhakikisha anamdungua yule mama kutoka kwa umbali mrefu. Seti vizuri mashine yake barabara kabisa. Pewa na sura. Aya! Wamemzibua risasi kwenye paji ya sura yake mama. Baba anaangalia hakuna chochote. Ndio bado alikuwa anaendelea kuongea na wanahabari juu ya mikakati yake ambayo ameipanga kwa ajili ya kuhakikisha lazima mtuhumiwa aliyehusika na mauaji ya Roja apatikane. Leo kifo kimemkuta yeye. Kazi imefanywa na bwana mkubwa, alafu hatimaye anaishia zake. Shamaliza kazi tayari. Baba akaona hapana, hii risasi itakuwa imepigwa na mdunguaji. Ametoka umbali mrefu. Hiyo ndio kazi yake kama mlinzi Bavo, kuhakikisha unani alifanya tukio hili lazima atakuwa alikaa kwa juu ndio akalenga ile kwa chini. Kufika juu hamna kitu. Jengo refu. Kaa kafikiria kwa haiwezekani. Huyu mtu kuniambia kama ametoka ndani ya jengo hili, hapana. Na kama ametoka basi atakuwa ndio anatoka. Subiri ngoja nielekee kwa chini. Kwa hiyo haraka haraka inabidi ashuke. Katule kuna mtu nyuma hapa. Ndio katika wale wale ambao wanafanya kazi na Mr. Marco. Alimcheki kwa jicho la pembeni, unajua. Ama afisa wa usalama mara nyingi wanakuwa na akili sana. Jampa pale pale. Alijua ndio wale wale. Kumbe ngoma ikawa inapigwa kwenye lift humo humo. Huyu anataka kuingia, sitaki kwa balaa. Ingia na wewe nikujumuishe.
Kikosi chote cha Mr. Mako kiko hapa. Wamejipanga kwa ajili ya kuhakikisha wanamuondoa Bavo. Maana yeye ndo amekuwa kizingiti katika kuhakikisha kazi yao wanaimaliza vizuri. Ibidi wamchangie watu wawili. Mtu mbili kwa mtu mmoja. Bavo yumo. Wawe. Bado yumo ngangali. Pewa kimoja, mwingine. Hiyo ndo double. 1 kwa 2 hiyo. Wanaisha kwa barai. Kabidi waliamshe, fanya mchezo na Bavo. Kuangalia kwa mna kitu. Huyu ndo anashuka. Alafu ndio mwenyewe aliyefanya hili tukio. Piga mahesabu yalikuwa wapi? Ngoja. Kaja kuangalia vizuri. Ukiangalia hapa kwa mazingira jinsi yalivyo, alafu anamwa wewe, anaambia hamna chochote. Umeferi. Kama la. Kumbe ndio yeye. Umeferi. Na feri vipi? Amepishana naye, alikuwa ajui kama ndio mhusika. Alafu alipotoka akamuonyesha ishara. Katoka nje mjomba anakimbia kaona we, sio pa kukaa hapa. Hali imekuwa tete kama nakuunganishia wewe mpaka nikukamate. Utaniambia aliyekutuma ni nani? Wameelewa naye. Ali tete anajuta. Ni bora asingemuonyesha ishara yote. Nani? Jomba karanga zake wamemwagia. Nini? Huyo mzima mzima amepita. Watu twende. Bavo. Ah, Nduki akae mjinga. Cha bado nimo. Hali imekuwa tete, huwezi kuamini. Mbele kuna gari. Huyu akawahi kupita. Bavo! Ah, hatari. Bonge la soti. Anaye. Ali tena kama nikisimama nimeisha. Hapa nakwambia hadi pumzi za mkopo nitakopa. Lakini ino kusimama. Bado yumo. Yuko vizuri. Ala. Nduki. Anapoza kidogo angalau. Inatakiwa pumzi. Baba kapewa. Yumo. Kampa. Ah. Ngoja. Pigwa ngwale mkono. Yeah. Itakuwa yeah. Yumo yule.
Mbona hapa naomba msaada. Hali ishakuwa tete.
Tuma msaada.
Hali imekuwa tete, ilibidi lazima aombe msaada. Nimekwama, mnisaidie over. Ikabidi kweli apate msaada. Kuna wenzie ikabidi waje kwa ajili ya kuhakikisha wanamsaidia. Hali imekuwa tete. Kila akiangalia Bavo yumo. Nafikiri anatumia petroli. Bavo! Hivi vitu tulikuwa tunaviona Torrid, tulikuwa tunaviona Orod, tulikuwa tunaviona Borod. Sasa hivi viko nyumbani. Fanya mchezo eh. Acha kabisa, yani sasa tuna uhakika. Tunatamba. Kazi nzuri kama hizi ziko hapa kwetu. Na ni waigizaji wa nyumbani. Kama vile wamechelewa kuja eh. Lakini ndio wakati wetu. Amekimbia, huwezi kuamini.
Risasi ilichimba sana paji la uso, kwa hiyo tulibidi tumshone. Kwa hiyo wanandugu, mnaweza mkaendelea na arrangements zote za mazishi.
Kuhusu process za malipo, daktari.
Kuhusu malipo, taasisi husika ilishakamilisha kila kitu kuhusu malipo, kwa hiyo hakuna shida.
Nashukuru sana daktari.
Mama ndio hivyo tena amefariki.
Ikiwa kesho
Inabidi afanye maandalizi tayari kwa ajili ya kumzika tu, hamna kingine.
ndani ya mlango wa nyumba.
Lakini binti ya juu yote anasababishwa na nini? Kwa sababu alimwambia atamwambia, lakini hakuwahi kumwambia.
There is something was behind.
Ambia kuna kitu kiko nyuma kimejificha.
Jaribu kukuuliza sana. Why can't you talk to me? At some point I know you can hear me. Kwa nini hukuongea na mimi?
Hiko ndio ambacho kinamuumiza sana.
What?
Witness.
Look at me now.
Mama kuongea naye kumwambia tatizo.
All alone.
Baki mpweke.
I live without you, Mom.
Hawezi kuishi bila mama yake.
I don't know what to do.
Sijui nifanye nini.
It's not okay and it will never be okay.
Najua inauma sister, lakini unabudi kukubaliana na matokeo.
I wish you could say something.
Ni bora tu hata ungesema kitu.
Say something.
Ungeniambia nikawa najua.
Mom,
Mama,
look at yourself. You still calling yourself a bodyguard? A bodyguard over my foot.
ambaye mlinzi gani?
Protect her.
Ulipewa kazi kwa ajili ya kuhakikisha unamlinda huyu. Ona sasa umemlinda.
The job is finished.
Kazi yako imeisha.
Go.
Ondoka.
I don't want you here.
Sikuhitaji hapa.
I don't want you here. I don't want you near my family. I want you to go.
Nimekwambia nahitaji uondoke, niache. Tabaki mimi na familia yangu tu. Bodyguard gani wewe?
Over! Over! Do you hear me?
Umenisikia? Kazi yako imeisha. Bas, unamlinda mama, umemlinda nini sasa? Anatoa lawama zote kwa Bavo, maskini ajui kazi ambayo ameifanya Bavo. La. Ndio hivyo, yuko kwenye msiba na Bavo anajua sababu yule amefiwa, inabidi tu muda mwingine umsamehe. Huwezi kuongea lolote. Lakini yeye alifanya kazi yake vile ambavyo inatakiwa. Ndio hivyo tena. Wazee wa kazi baada ya kumaliza kazi wanajipongeza. Bavo bado anataka kuhakikisha wale waliohusika na mauaji ya yule mama ni akina nani? Na ni kwa sababu gani? Kuna mtu anapishana naye afu huyu mtu anamkumbuka huyu. Aliwahi kumuona wapi? Najua hapa kuna wenzake lazima. Huyo. Kweli ni wale wale. Amewakuta anajipongeza baada ya kazi nzuri ambayo ameifanya.
Naomba flash kwa ajili ya ushahidi.
Walikuwa wanahitaji flash siku ile. Wote hao ndio hao hao.
Flash, tupe flash kwa ajili ya ushahidi.
Yes, ni wenyewe. Kumbe ndio nyinyi eh.
Kamwagia. Pumbavu. Nini? Nini nini? Kamtoa miwani. Ukimtoa miwani ana tatizo la kuona. Macho yake hayana mwanga. Ambaye angaikia na miwani, mimi natafuta wengine. Wengine wamekimbilia chooni. Hali imekuwa tete. Baba kaingia chooni akakuta anajifana na wanawake akambe. Leo kabuli lenu ni huku huku chooni. Tukajua leo miakanyaga. Na chooni kwenyewe kulikuwa kudogo. Unakimbilia wapi? Mlango kafunga. Piga moja tupia huko bafuni. Tena wewe sasa utakunywa mkojo wote, kunywa. Ai, kunywa. Kunywa mkojo, kunywa. Kunywa. Bavo. Ya kunywa mkojo nakwambia kunywa. Kunywa, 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 kunywa. Kunywa. Huyu bado anamlaumu sana babu kwa yote ambayo ameyafanya. Anaonekana hayuko serious katika kazi yake. Kama amepewa jukumu la kuhakikisha anamlinda mama yake, kwa nini ametokea aliyotokea? Ina maana yeye alikuwa wapi? Hakufanya kazi inavyopaswa.
Babako ndo anayehusika na haya mambo yote.
Binti ametoa siri. Baba yake ndio mhusika wa yote haya. Haya sasa.
Rudia hiyo kauli.
Rudia tena.
Nahisi sijasikia vizuri vile.
Ni kweli. Haya mambo yote yanayoendelea ndani babako ndo anayesababisha.
Ah.
Baba, I know you know the truth.
Bavo.
Just don't listen what she said.
Wewe unajua ukweli vizuri. Hem, nieleze.
Ni kweli. Babako ndiye chanzo cha mauaji ya mamako.
It can't be.
Na babako si hivyo unavyomfikiria wewe.
Haiwezekani.
It can't be.
Siamini.
Not my father.
Baba yangu namjua.
I know my father.
Namjua baba yangu.
Ima.
Hawezi kuwa hivyo.
Baba yako ndio chanzo cha machafuzi ya siasa huko nyuma.
Ah!
No.
Twende.
Na baba yako huyo huyo ndiye aliyesababisha kifo cha wazazi wangu mimi. Na mamako sio kama hajui, anajua. Ila hakutaka kuambia chochote kwa sababu angekuweka katika mazingira.
No, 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 no.
Huo ndio ukweli, kama hutaki basi.
Not my father. Not my father.
Haiwezekani babangu. Yaani babangu ndio amehusika? Hapana. Anamjua vyema baba yake, si mtu wa namna hiyo. Mmoja kati ya watu bora, mababa wazuri, kiongozi safi wa familia. Leo ahusike na mauaji ya mke wake. Ni chanzo cha matatizo yote, machafuko yote kwenye siasa huko, baba yake ndio sababu? Hapana. Hii haiwezekani. Kwa yeye anaamini hili swala haliwezekani hata mara moja. Lakini ndio maana mama hakutaka kumwambia mapema. Alijua kadri atakavyomwambia binti yake ni ngumu sana kuamini, kwa vile ambavyo yeye baba yake anamwamini vile alivyo. Kama mtu anamwamini mtu fulani kwamba yuko hivi, akaja mtu mwingine akamwambia hapana, huyo mtu sio yuko, hayuko hivyo, yuko hivi. Kukuamini inabidi lazima awe na uthibitisho. Ushahidi wa kuona ndio utakaomaliza wasiwasi wake. Lakini tu kwa kumwambia ili asikie ni ngumu sana kuamini, ukizingatia huyu ni baba yake na anampenda. Leo ilibidi amfuate kumuuliza kama kuna lolote ambalo anaweza kumwambia. Yes.
Usijibu, usitoe maneno
Chapiga mama wake kichwani, yuko vyema.
ya kunikosesha amani mzazi wako.
Unahisi kuna kitu umenifanyia au umenikosea na unapaswa uniambie ukweli?
Kuna hilo ulikuwa umekusudia nini?
I'm asking the question and I need you to tell me the truth. Why could you do that?
Nakuuliza swali, kwa nini wewe umefanya hivi ulivyofanya?
Te mwanangu,
I don't even understand why.
Mimi sielewi.
Your dad.
Kwa nini? Kwa nini mimi wewe uwe babangu?
You can't be. How could you do that to your own wife?
Kwa unahusika na mauaji ya mkeo?
You kill your own wife!
Unahusika na mauaji ya mkeo, umuue mke wako kwa nini?
Pesa?
Kwa ajili ya pesa?
Ni nani ambaye kujipiga kisu kwenye moyo wake mwenyewe?
Madaraka? Mzee anajitetea.
Hilo jambo sijalitenda. Mama yako alikuwa ni kipenzi cha moyo wangu, na wewe uliyebakia ndiyo faraja ya moyo wangu. Siwezi nikafanya vitu kama hivi.
You cannot fool me. Like them.
Unataka kunifanya mimi mjinga, sio?
You fool
Kama hao unaowafanya wajinga kule nje.
You can't. Doesn't make sense.
Haingii akilini.
Own family. How can you kill your wife?
Kwa nini unahusika na mauaji mkeo?
You know what I'm gonna do?
Unajua mimi nitakufanya nini?
I'm gonna wear my mother's shoes.
Nataka ni lazima ukweli wa mamangu upatikane.
And I'm gonna procedure the case to move on.
Lazima niifanye kesi iendelee.
I'm gonna put you in jail. And let me tell you something.
Nataka nikwambie,
I'm not my father.
we sio baba yangu.
My father could never did what you do.
Baba yangu hawezi kufanya kile ambacho wamefanya.
Those members of yours can save you. You heard me loud and clear. See you.
Tutaonana.
See me in court.
Mimi na wewe tutaonana mahakamani.
Put you down.
Lazima nikuangushe. Wataonana mbele ya mahakama, lazima muangushe baba yake. Watu Juma. Mzee kaona shati limembana sasa. Mama yake amemuondoa, mtoto mtu ameanza kuja juu. Moto wa kifuu umewaka unachacharika. Mzee kuna AC humu ndani, kuna feni lakini joto mtume. Hey. Dedededede, wamemkamata babaye. Joto AC inawaka hadi mwisho. Sijui 42 si 52. Feni bonge la upepo. Lakini joto na jasho mwalala.
Ya. Bana, kuna kikao cha dharura, hebu mfike hapa nani nyumbani kwangu haraka sana. Hali sio nzuri, hali ni mbaya sana. Ya. Hali sio nzuri, tafadhalini. Fanyeni haraka.
Ilibidi aite timu yake kwa ajili ya kuhakikisha wanapata ushauri ili kuona wanafanyaje. Swala limekaa pabaya, wamekamatwa shingoni.
Peke yako wewe?
Mimi sielewi.
Mimi mbona niwapigia yako?
Mama kaja peke yake.
Mimi sipokelewi kwa tatizo gani na wewe sikuelewi vipi kwani?
Hali ishakuwa tete.
Kwanza mbona mnanibabaisha? Nini kinaendelea?
Nani anakubabaisha? Wewe ndio unanipigia simu. Mimi napiga simu usipokelewi. Nimekuja hapa. Tatizo nini? Ongea.
Mimi nakwambia hivi, mwanangu ameniahidi anavaa viatu vya mama yake kutokana na hii kesi. Ina maana anatusimamia kwato. Sasa hivi ametoka hapa binti yangu.
Hii issue inakuwa serious ujue. Kila siku kuna jipya linatokea, kila siku jipya linatokea. You know what? Nimekuja hapa nimekuongopea, wenzangu wote wameondoka.
Mbaya zaidi ni kwamba yule mzee Jonathan ambaye tulimfanyia mauaji kipindi kile kilichopita, mwanawe ni huyu Bavo. Sasa katika kitu kibaya zaidi kabisa katika yote, katika vitu vyote vinavyoniuzi mimi, ni kwamba Bavo sasa yeye yuko pamoja na mwanangu, wanaungana katika kesi hii. Mimi nitakasimama wapi sasa? Nitaweka wapi uso wangu?
Sasa naelewa kwa nini wenzangu wameondoka.
Kingine ambacho nimesahau, Bavo ni afisa wa serikali.
Mambo yameshaharibika. Yaani yameharibika mpaka hata sijielewi. Mbona hamkuwahi kutuambia? Yaani umeweka rehani maisha yangu, si ndio? Yaani ni kwamba umeamua nisikilize. Sasa kinachotakiwa ni kwa gharama yoyote kuhakikisha tunawadhibiti hawa. Mimi siko tayari kupoteza uhai wangu. Siko tayari kwenda jela. Tafuta mbinu yoyote unayoweza, ni lazima wadhibiti hawa watu. Sitajali mwanao, sijui secretary na huyo Bavo ndo another, yani hata si another case, yani mpya mpya. Mlikuwa mnajua ni mimi tu ndo nilikuwa full, si ndio? Fanya ufanyavyo, hakikisha unawadhibiti hawa watu. Sitokuelewa.
Kibaya zaidi, kumbe baba yake na mama Bavo anafikiria atafanya nini? Mambo ni magumu. Hali imekuwa tete. Moja inakaa, mbili inatoka, sifuri haikai, nne inapotea. La, yuko kwenye taharuki mno.
Yaani nimekutafuta. Uana, kumbe umekaa. Ewe,
Jonathan Jones Kiatuka. Ukitaja Bavo unajua kazi ambayo alifanya kwenye Ulingo wa Moto. Moja kati ya sinema bora kabisa kutoka kwenye ardhi ya Tanzania. Sasa hivi tunaweza ise. Tuna uwezo wa kusimama popote pale, kwambia mnasemaje?
karibu Juice.
Unawapa Ulingo wa Moto, unawapa Agent Bavo, afu wanasemaje?
Mbona uko hivyo, kuna nini?
Kweli kuna tatizo. Tatizo ni Witi. Unajua Witi hataki kabisa kuongozana na mimi. Na mimi ndo bodyguard wake. Sijui kwa nini ananichukia, sijui nimemkosea nini.
Sikiza nikwambie. Witi sio mtoto mdogo. Witi ni mtu mzima. Na swala la kuto kuongozana na wewe, mimi nadhani usijali, kwa sababu itakuja kufikia siku atakubaliana na wewe na atafanya kile unachotaka.
Tatizo hataki hata nimsogelee. Yaani nitamlinda vipi mtu ambaye hataki nimsogelee?
Ndio maana nikakwambiaje, wewe usijali, taratibu ataelewa. Kwa sababu wewe upo kazini na sidhani kama hizi siku ambazo utakayokuwa na yeye, sidhani kama atakuja kusumbua hapo mbeleni. Kwa hiyo ni usijali kuhusiana na swala lake, na hata usijali.
Yaani isingekuwa mama yake mimi ningekuwa nishaondoka.
Usiseme hivyo. Kwa sababu unakumbuka ulimwahidi mwenyewe kwamba utamlinda Witi, yaani kivyo vyote vile utamlinda. Kwa hiyo sasa hivi yani mbona unaanza kukata tamaa bado mapema?
Sivyo unavyofikiria wewe. Wewe hujamjua vizuri Witi.
Yaani usijali, mimi nikwambie kweli.
Jukumu la kumlinda Witi ni la kwake Bavo, lakini Witi mwenyewe pale ambako anatoka hataki kumshirikisha Bavo kwa vyovyote vile.
Kujadiliana ngumu.
Sababu anakuwa na wakati mgumu, anamlindaje mtu ambaye hataki kuongea naye, hataki ushirikiano? Bavo amekwenda amemkuta Mr. Marco anajadiliana na wapambe wenzake, wale watu ambao wamehusika na yale yote maovu yale. Timu yote ya Mr. Marco ndio walikuwa wanajadili hapo. Kikao cha dharura hicho. Wanamdhibiti vipi au wanamkabili vipi bwana Bavo? Mlinzi mmoja akasogea kapewa moja takatifu. Mwingine akajipendekeza na kapewa. Na ujipendekeza, hii ndio zawadi yenu. Na wewe? Hivyo. Wewe tulia wewe. Tulia kule mpumbavu. Unajileta leta tu. Mr. Marco wewe. Aliona silaha inakokiwa kwa wewe, huyu atakunishuti. Ilo onyo tu. Wewe, hii hapa ni trailer. Picha inakuja. Babu, sogea kwa pumbavu. Zuia zuia njia. Bavo amerudi nyumbani baada ya kazi ya kutwa nzima. Wakati wa kuweka mwili wake vizuri. Jonathan Jones Kiatuka. Usikose kuangalia sinema nyingine inakuja baada ya Agent Bavo, inaitwa Mollis. Ndani kuna Bavo na Bad Boy, alafu kuna mbwa hatari huyo kama Teddy Meribania. We, hey. Usipime. Nilikuwa nasubiri siku moja Bavo akutana na Bad Boy, afu nione. Afu wameniletea hiyo kazi. Bad Boy ameakanyaga. Ile anatoka tu chooni, unajua ile na taulo. Bidada yuko hapa. Muda mrefu alikuwa anamchukia Bavo. Lakini kumbe muda mwingine msichana akikuchukia kuna faida yake. Kuna akiba inawekwa. Sana jiangalia. Sikuelewelewi.
Vipi kama unataka kuingia bafuni nenda. Dada bwana, kumbe muda wote leo yake ni kwa Bavo, ndio maana alifanya mambo mengi. Unajua eh? Wakati kwa pale Bavo ameenda kubadilisha nguo. Bidada sasa. Twende. Mawazo akamtoa. Yakampeleka mbali kabisa, unajua kama ile tuko Uindini. Amejikuta amempenda tayari Bavo yule ambaye alikuwa anamchukia na kumwambia toka, sikutaki hapa, ukae mbali. Baada ya kuona kazi ambayo alipewa ameshindwa kuifanya. Hisia zimemuingia sasa mwilini mwake, anajikuta kwa karibu na Bavo, yuko karibu naye kimahaba. Yeye ndio Razizi, mchumba, mume mtarajiwa, mahabuba, eh? Yuko pale, zote hisia zake mwenyewe anajisikia furaha kweli kweli, la burudani. Huyu anamshangaa, huyu vipi, mbona anajishikashika? Mwenzangu, kulikoni? Aya, we, anaona kama vile yuko na mtu, unajua, kumbe yuko peke yake na hisia zake, kama vile yuko na Bavo. Hisia kastuka.
Unashangaa nini?
Mashangaa kitu gani?
Kama tuna mahakamani sasa tumechelewa.
Ndio anajua kama wanaenda mahakamani. Mahakamani leo. Kavurugwa huyu. Sio bure. Bidada wakati anatandika tandika, kanyanyua lile godoro anakuta kitu kama fresh hivi. Na kuna kesi ya fresh inatafutwa. Kapiga akili kajiuliza, kuna hata. Baada ya kufunua godoro tena, kakuta kuna laptop. Ndio ile siku mama alivyovichukua akaja kuficha huko. Hivi ndio ushahidi wenyewe ambavyo bwana Mr. Marco anavihitaji. Akili yote ya Mr. Marco mpaka anafikia hatua kupanga mikakati ya kuua watu ni kwa ajili ya hii flash ambayo huyu binti ameiona. Mara akasikia kuna mtu anabisha hodi. Kwa hivyo haraka haraka ikabidi atoke kuja kuangalia kuna nani. Nyumbani kuna ugeni, Mr. Marco huyu hapa. Kama amemuona.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Witi nimemkuta.
Ah, hayupo katoka.
Hujawahi kuona kitu kidogo kama flash
Ah, hapana.
na simu ambayo haina cover? Hujawahi kuona?
Ah, sijaviona.
Are you serious?
Yeah.
Unafahamu nini kuhusu mimi?
Sifahamu chochote.
Uko sawa?
Point ya msingi kabisa, kamkataa. Mr. Marco anaona safi, kumbe anijui. Maana angeleta baraa. Hakuna ambaye amjue Mr. Marco. Huyu yuko ndani asimjue Mr. Marco. Kamjibu vile kwa sababu tayari ameshajua kuna wasiwasi unaendelea. Kuna nini ambacho kinaendelea hapa ndani. Anafahamu kila siri ambayo inamhusu Mr. Marco. Na yeye ndo alimwambia yule dada Witness kwamba baba yako ndio yuko nyuma ya matatizo yote haya. Kwa hivyo ni mtu ambaye anamjua. Usiku. Chumbani kwa Bavo, binti amevumilia ameshindwa. Bwana leo litakalokuwa na liwe. Anampenda sana Bavo. Sasa kutokana na maneno yake kashfa muda wote alivyokuwa anamwambia, alikuwa anaonyesha chuki kwa Bavo, anahisi itakuwa ngumu sana kumwambia Bavo kwamba nakupenda. Na wanasayansi wanasema mtu yote aliyelala ukimkaribia tu anajua kwamba nimekaribiwa.
Yani iko hivyo yani. Na kweli baba alijua kuna mtu amenikaribia. Baada ya kufungua macho kamuona yule binti anatoka. Ah, sikakutana na yule binti.
Chooni.
Lazuga alienda chooni.
Choo changu akifresh.
Baba akasogea ile kusikiliza wanaongea nini hao.
Sikiza nikwambie dadangu. Kwa nini usimwambie tu ukweli kuliko kujitesa hivi unavyoendelea kujitesa?
Nitaanzaje? The guy anajua kabisa mimi namchukia. Simpendi kabisa yani, he knows that. How can I start it? And how?
Yaani ni bora umwambie ukweli kuliko hizi siri unazoziact hapa kila siku unapenya penya. Unakumbuka kitu ulichonifanyia siku ile? Sasa kwambia, wacha msingi umwambie tu ukweli. Kwa sababu yani ni heri tu afahamu ukweli.
Ni ngumu, si rahisi kama unavyofikiri, hasa kwa mila zetu sisi wa Tanzania.
Ya, najua ni ngumu, lakini huwezi ukaficha feelings zako kwake, eh? Na ni heri umwambie ukweli, yani ajue kabisa kwamba bwana hivyo ieleweke tu moja kwa moja kuliko kuendelea kumficha ficha. Mimi naona kama unaendelea kujiumiza wewe mwenyewe.
Okay. Tajitahidi. Tajitahidi.
Haya bwana, basi mimi nikalala.
Okay.
Mzee wa minyato. Good night.
Huyu anasikia kelele. Ana kazi ya kumlinda yule binti. Kwa vyovyote lazima atachokisikia chochote. Mara moja inabidi lazima awajibike. Kasikia sauti kutoka katika chumba cha yule binti.
Guys,
Amekuja, kumbe surprise. Dada ameambiwa inabidi amwambie tu kweli. Kwa hiyo leo ndo inabidi afunguke.
katika hiki chumba leo. Tazama, kinavutia, kimependeza.
Babu ndio kwanza anaangalia usalama.
Nafikiri kitapendeza sana tuki usiku wa leo. Sipendi humu ndani na mimi. Karibu. Please. Please.
Ah! Akijamleta hicho. Alikuja kufanya kazi yake. Umekuta huo mambo mengine kabisa sio unayo mimi aniuswa. Sitafutia sababu bure hapa. Mi kazi yangu ni kulinda mtu. Sio wewe unayotaka wewe. Usiku yule binti ambaye anaishi kule nyumbani kwa kina Witness yuko hapa, shughuli zinaendelea.
I think
Inabidi achome bastora yake. Ndio unaiona. Tulia hivyo. Utulie hivyo hivyo. Nataka flash. Mimi sijui flash. Flash iko wapi? Mimi sijui hapa ilipo. Unajua anamwambia flash iko wapi?
Wakati ule witness anakuja, yule anamwambia naomba uniambie flash iko wapi. Oh, vipi? Habari? Ambia safi. Wewe mbona uko hivyo sikuelewi? Mbona unaiona hii? Amemwona mjomba wake hapa ndio maana haongei chochote. Na wajumuisha wote. Mkaniambie flash iko wapi? Haya twende huko. Ongoza. Wamebamba wote wawili. Wameletwa kwenye mikono ya Mr. Marco. Ajali cha binti yake wala nikakamata. Yeye anataka flash. Anajua siri zake zikivuja tu nafasi ambayo anaitaka kuwa rais, Mr. President hawezi kuipata. Marco. Mr. Marco anaitwa Yahaya Janeto, ndio jina lake kamili. Marco ndio jina ambalo anatumia katika sinema yetu safi kabisa ya Agent Bavo.
Huna hiyo.
Kwa nafasi yake amefanya vyema.
Unatumika tu. Jifikirie. Familia yangu basi nayo ni mimi peke yangu.
Kama nimeua kuku, nashindwa kuua kifaranga.
Nakuchukia. Huwezi kuwa babangu wewe. Kelele pumbavu. Na mimi wala sina shida ya mtoto. Pumbavu. Lakini mimi nimekuleta hapa kwa ajili ya shida ya mtoto. Kimya.
Nataka flash.
I hate you.
Nakuchukia, nachukia milele. Mimi mwenye sipendi mtoto, mimi napenda fresh. Dhani mimi nimekuita hapa kwa ajili ya kupenda penda mtoto. Inabidi waseme fresh iko wapi.
Flash iko wapi? Nataka flash. Flash iko wapi?
Msimuue, mimi nitasema ukweli. Najua flash
Binti anajua wapi flash iliko.
Flash iko wapi?
Haya, tuambie flash iko wapi?
ukweli. Hata ukiwaambia ukweli watatuua tu.
Sema flash ilipo. Flash iko wapi?
Najua flash ipo. Ndio maana naongea na babu.
Bavo ndio nani?
Ndio anayejua flash ilipo.
Flash anajua ilipo. Muongee na Bavo ataileta. Mr. Marco kabidi anyanyue simu yake na mtafuta Bavo. Bahati mzuri namba zake anazo. Yeye ndo ataleta flash hapa. Shida ni flash, hamna kitu kingine kinahitajika. Simu inaita. Ile anapokea anasikia kelele. Binti amebanwa.
Kamata nataka flash. Iko chumbani mwangu nimeweka chini ya godoro.
Ikabidi amwelekeze Bavo wapi ambako flash ipo, ambaye iko nyumbani kule chini ya kitanda, chumbani kwake. Chumbani kwa yule binti chini ya godoro ndiko flash iko. Kwa hiyo akaichukue ili ailete kwa ajili ya usalama wa witness na yule bidada. Kwa hiyo Bavo ikabidi afanye hivyo ambavyo ameambiwa. Anataka kuchukua flash ili apeleke kwa Mr. Marco ili wale wawili waachiwe. Hapa ndio sehemu ambako Bavo alielekezwa afike kwa ajili ya kuleta ile flash. Ndio ameileta. Kwa ile atawakabidhi. Akutana na vijana pale nje wamepewa kazi. Wale wale akina Mkongo.
Tupatie flash.
Witi kwa
Witi ameshakufa.
Kosa hilo.
Na kama ndo umeshajileta kwenye ngome, it's your time to die.
Wamemchangia. Hapo.
Leo anatoka wapi? Yumo. Bye. Kabano barabara. Anatafutia timing ampige. Mkongo amebanwa. Wewe unanipiga mimi mpumbavu. Nini? Sioni sasa. Unanipiga mimi mpumbavu. Kamtia teke. Mimi nakwambia unanipiga wewe. Niache. Ah, wewe. Twende. Ai. Hiyo kumchangia kweli hiyo, kumchosha. Chosheni mnavyochosha. Hapa lazima mkae. Amewaamulia. Ah. Pewa moja takatifu. Mkongo baba kapewa. Yumo. Nawachekelea. Subiri. Mnanichelewesha. Mnanichelewesha. Nanyanyuka. Eh. Hoi, lakini bado wamo. Wapi? Mkongo chali. Huyo kamba haiwezekani. Amejiandaa. Sikubali. Akubali. Anakuja mzima mzima. Pigwa moja takatifu. Kavunja mbavu za mgongo, za tumboni, tumboni hakuna mbavu lakini zipo za akiba. Kavunja zote. Ila amekuja tukapokelewa. Yeah. Ha. Hiyo mnipiga pigaje? Sijaielewa. Ngoja. Hajaielewa. Hajaielewa amepigwa pigwaje? Piga pigaje? Hujaielewa? Utaielewa tu. Na hiyo bado unanioteaje? Kila akisogea anapewa, bado anahisi anaotewa. Mbishi. Jomba Mbishi kweli kweli. Ah. Pigwa nyumba. Hiyo. Ndozi. Kalewa. Yumo lakini. Nyumba mbishi. Ah. Anaziona. Hiyo. Yumo. Bado. Fanya kazi sana. Pigwa mbavu lakini bado yumo. Yoma nunda huyo. Nunda. Ndo utakatu. Nunda akapewa. Sasa ilikuwa zile za jumla jumla. Kapigwa kama tatu hivi. Amwangalia. Mbona unanisumbua? Unatoa damu. Unanitoa damu. Una mimi ngoja nikutolee koti kwanza. Naona unanichelewesha. Pewa takatifu. Ala la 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 la. Akinyanyuka hapa sio mimi. Ah. Na hii ningemkubali. Ile takatifu tu chali. Ununda wote umeisha. Piga mahesabu wameingilia wapi? Baba ameingia ndani. Au sasa jumla mwendo wa kuwatandika tu. Kule ndiko ambako akina witness wamewekwa. Sawa, wanaojipendekeza hawa. Mwendo wa vipigo tu. Wale wamepita. Bavo. Ah! Meno mawili. Hii hamna kulala. Dakika za majeruhi hizo. Pigo moja takatifu zima ya kichwa. Panga limepinda. Ah! Punja mbao. Chali. Ngoja. Subiri niachie mimi. Mimi namweza huyu. Anamweza. Kaja kumuongezea. Ah. Na majeraha kidogo. Unaniingilia. Mnanichangia. Subiri. Mimi sio wa kushindwa ovyo ovyo. Ameamka bavu. Pewa nyingine maskini la. Piga mguuni.
Hali ni tete kweli kwa upande wake Bavo. Wewe tulia wewe.
Nataka flash.
Flash iko wapi? Mmefanya kazi mzuri. Bana huyu mpaka aseme flash iko wapi? Witness yuko hapa. Ana hasira kweli kweli anayofanya babake.
Unanitania.
Unatutania.
Huu sio ushahidi uliokuwa nautaka. Sio flash. Huu
Aliyomletea flash sio.
uliokuwa na
Ameleta flash bandia.
vijana, malizeni.
Mbavu. Maliza huyu mpumbavu anaita utani. Ameamka. Mbavu. Twende. Saizi ni unyama unyama. Mr. Marco katoa amri Bavo amalizwe. Ona we, hao nisipo kuwa makini wanaweza kunimaliza kweli. Kazi ndio hii saizi. Mwendo huo. Pigwa moja nguvu. La kwenye moyo. Vipi utaendelea? Ah. Vyote vimeoza. Piga shahidi ukipelekwa mahakamani wanake ndio kila kitu. Sheria lazima itachukua mkondo wake.
Bavo yuko wapi?
Namuulizia Bavo cha kwanza anampenda. Bavo huyu hapa amefanya kazi nzuri sana. Jonathan Jones Kiatuka. Kama alivyokuambia usikose. Baada ya Agent Bavo inakuja Morris kutoka kwake Bavo. Ndani ya hiyo sinema ya Morris kuna Bad Boy Mwamba. Kazi kazi, na kuna mbwa huyo wa hatari sijawahi ona. Kufikia hapa ndio tunamaliza sinema yetu nzuri kabisa ya Agent Bavo. Usisahau maneno ambayo umeyasikia haya yamewekwa na mimi Juma Khan au Chikongwe, na sinema inasambazwa na King Media. Mawasiliano yangu mimi ni 0655 503 403 kwa ushauri, maoni na vitu vingine kama hivyo.